Kisiwani oye!
Nadhani hapa kanisani hapa sio chini ya miaka 6 tulikuwa hapa. Kwa hiyo ninaamini na kila sababu kuisaidia shule yetu. Kwa hiyo mwenyekiti, nasema tutashirikiana kwa haya ambayo tunasema. Sasa wewe mimi nawapelekea ndugu zangu, rafiki zangu, jamani, sindano pale mwenyekiti wetu wa mtaa, naomba msaidie mkani tujenge hilo darasa darasa zuri lenye taji marumaru zile lenye kiyoyozi, yaani kama ukiingia pale hamna joto, kiyoyozi full AC. Darasa ambalo linafanana na Mzee wa Upako,
Amina.
linafanana na Mzee wa Usiku kama Mchana, mwenyekiti wetu.
Amina. Amina.
Kwa tegemeeni darasa zuri sana la mfano, kata nzima watajifunza darasa la TEHAMA hapa.
Kisiwani oye! Chifu Lusekelo oye! Ishengo Majuu! Asante.
Sasa mheshimiwa Lusekelo sio chifu, mimi naitwa Chifu Mwantengwe Mwasanduve.
Chifu Mwantende Masaka oye!
Sio Nyejuza sema hatuna machifu kina Lusekelo, utajie Mwasanduve, Chifu Mwantengwe Mwasanduve.
Masandume.
Sawa sawa. Kwa hiyo mwenyekiti anasema kwa mwanangu, mambo ya TEHAMA imeenda hiyo. Imeenda.
Amen.
Nawatakia sherehe nzuri. Asante wazazi kwa kulea watoto. Mungu awabariki sana. Tuendelee kuwapeleka watoto madrasa kujifunza na Mungu pia. Tuendelee kuwapeleka watoto na Sunday school kila Jumapili kujifunza na Mungu. Wale wenzangu wa Kiislamu, watoto hawa wajifunze mambo ya vitabu vya Mwenyezi Mungu kule tunasema madrasa. Lakini wenzetu wa Kristo kila Jumapili KKKT, Katoliki, Anglican, kila mara watoto kanisani wafundishe pia kumpenda Mungu ili tuulinde mmomonyoko wa maadili. Lakini tusiache kuambia watoto mila zetu, utamaduni wetu. Tulitoka wapi, tumefikaje hapa? Kuheshimu watu ni jambo jema. Mtu akiwa mdogo akiwa mkubwa, mheshimu. Pende watu, kuwapenda watu ndio utakwenda nao. Ukitaka upate kibali, basi jua kuishi na watu vizuri. Kusema na watu vizuri. Mtu akiwa rofa atajika akiwa amesoma, heshimu utu wake. Na Mungu atakubariki.